Kwa hiyo wakati naelekea kuifungua semina hii, niendelee kutoa wito kwa makundi yote, vijana, wakina mama na hata watumishi wa serikali, sisi tuliomo ndani ya serikali. Swala la uwezeshaji wananchi kiuchumi, wakati mwingine sisi wenyewe tunaweza tukawa tuna propagate tuwawezeshe wananchi wetu kiuchumi, lakini sisi wenyewe watumishi wa serikali, sisi wenyewe tuko hoi bin taabani kiuchumi. Kwa hiyo swala hili lisiwe tu kuzungumza wananchi kiuchumi, lakini lianzie pia kwetu sisi wenyewe watekelezaji wa hii sera ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, kwa sisi wenyewe kubuni miradi binafsi ambayo tunaweza kuifanya ikasimamiwa na familia zetu, hata sisi wenyewe katika muda wa ziada. Kwa hiyo katika maeneo yetu ya kazi pia iko haja ya kuundwa kwa vikundi vya ushirika mdogo mdogo vya kuweka na kukopa vyenye nia ya kuwawezesha watumishi kujikwamua kiuchumi katika maeneo yao ya kazi.
Programu hii ni wajasiriamali wote kama nilivyosema, vijana ambao kuna wanaume hapo, lakini vile vile wakina mama na makundi kama vile ya watu wenye ulemavu na wazee. Na sisi tulikuwa tumepanga kufikia watu 62,000 awali, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza watu ambao wamejisajili kwenye mfumo wanazidi 100,000. Na sisi tutakubali tu kama watu kwa sababu hamasa imekuwa ni kubwa, watu wengi wanataka kuwezeshwa, lakini hii programu inakuja kusaidia pia kuwafungua, kuonyesha fursa zilizopo za serikali na vitu gani wafanye waweze kupata hizo fursa. Kwa sababu katika vitu ambavyo tumegundua watu wengi hawafahamu, yani upatikanaji wa taarifa ni mgumu na ujuzi kwa watu wetu bado uko chini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo bado hawavifahamu japokuwa vipo hapo kwa ajili yao. Kwa hiyo programu hii ndio inakuja kufungua hizo fursa.
Ila mimi pia nilikuwa na shauri kwamba kwa pesa ambazo tunazipata kupitia serikali hii, tulikuwa tunaomba wanaohusika na kutuwezesha pesa hizi basi wasiweze kukaa maofisini, wao wanatembelea kwa mara, mara kwa mara kwa ajili ya kuendesha pesa hizi ili tusishindwe kurejesha pesa ambazo tunapewa na serikali. Wanaohamasisha kuhusiana na hilo hawatoki vijijini, asilimia kubwa wako mjini. Sasa ombi letu tulikuwa tunataka waweze kufika vijijini ambapo kuna watu ambao wanalengwa sana na semina hii au na pesa hizi ambazo zinatolewa na serikali kwa ajili ya mafundisho zaidi.
Kwa semina hii inatufanya tuanzie biashara ndogo. Kwa hiyo ni kitu kama inatuinua sana kwamba uanzie biashara ndogo. Kwa hiyo pesa usiweke pesa yote. Kwa mfano hii semina iliyoisha tumefundisha kwamba unavyopata pesa usiiweke yote kwenye biashara, weka kiasi, uanze kidogo kidogo.